Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekubali ombi la kujiuzulu kwenye nafasi yake ya uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kutokana na sababu mbalimbali. Rais Magufuli amesema hayo wakati akizungumza kwenye ufunguzi wa nyumba 12 za askari magereza kwenye gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza kulikuwa na mkataba ambao ni wa ajabu. Rais Magufuli amesema kuwa, ninajua waziri wa mambo ya ndani hayupo hapa, ameshaandika barua kujiuzulu na mimi nimeshamkubalia. Palikuwa na mkataba wa ajabu unatengenezwa mambo ya ndani wa zaidi ya trilioni 1 na umesainiwa na kamishna wa faya na haujapangwa na wala kupitishwa na Bunge. Wakati vikao na kampuni moja walipokuwa wakienda kwenye mkutano walilipana pesa nyingi sana, ameongeza Rais Magufuli. Aidha, Rais Magufuli amemwondoa kwenye nafasi yake mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji nchini Tobias Andengenye kutokana na kuidhinisha mradi wa zaidi ya trilioni 1 ambao haujapitishwa na Bunge. Pia Rais Magufuli amemuondoa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Jacob Kingu, naye amejiuzulu kwenye nafasi yake baada ya kumwandikia Rais Magufuli kuhusiana na mkataba huo wa zaidi ya trilioni 1.